Kosa la 41 ambalo analifanya YouTubers wengi ni kuweka title zisizokuwa na curiosity. Nikisema curiosity ni kwamba kama tunavyofahamu, ili mtu aweze kubonyeza video yako lazima title imvutie, lakini pia lazima thumbnail imvutie. Sasa watu wengi wanaandika title rahisi rahisi sana ambazo hazimpi sababu yule mtazamaji wako kwenda kutazama video yako. Kwa mfano, mtu anaandika title jinsi ya kutengeneza pesa YouTube, simple tu kama hiyo. Anaandika safari au anaandika maisha yangu ya kila siku. Title kama hizo hazimpi sababu ya ndani yule mtu anayekutazama aweze kubonyeza video zako. Kwa hiyo unapokuwa unarekodi video zako, tumia curiosity gap. Hili gap linamfanya mtu aone utofauti, aone sababu ya lazima ya kubonyeza video yako, na inakuwa inamjengea hali ya kujipa hali ya kujenga maswali juu ya kile kitu ulichokiposti. Mfano, nilifanya kosa hili moja likaharibu chaneli yangu, au unaweza ukasema jinsi nilivyoanza biashara bila mtaji, kilichotokea ni cha ajabu. Yaani inamsukuma mtu atazame nini kilimtokea jamaa baada ya kuanza biashara bila mtaji. Kwa hiyo title utakazoamua kuzitumia kwanza ziwe mystery. Nikisema mystery, kwa mfano unaweza ukasema usifanye hiki kama unataka hiki. Lakini pia title zile ambazo zinaonyesha shock, mshtuko fulani. Kwa mfano, nilipoteza subscribers 1000 ndani ya siku moja. Mtu lazima ashtuke, ilikuwaje kwaje mpaka akapoteza subscribers 1000 ndani ya siku moja tu. Lazima atabonyeza ile video yako kusikiliza. Lakini pia title ambazo zinakuwa zina contradiction. Kwa mfano, unafahamu kabisa kwenye jamii zetu tunazoishi ugonjwa ambao hauna tiba ni ugonjwa wa ukimwi, lakini wewe unaamua kurekodi labda video alafu unaandika title labda tuseme jinsi watu wanavyoishi muda mrefu licha ya kuwa wana ukimwi, au jinsi watu wanavyopona ukimwi. Kwa hiyo title kama hiyo inakuwa ina mkanganyiko, mtu anasema ukimwi, what is ukimwi? Mbona ukimwi watu hawaponi? Mbona ukimwi watu wanakufa kwa muda mfupi? Title zenye mkanganyiko. Lakini pia title nyingine ambazo zitavutia watu, ambazo zitafanya watu wabonyeze video yako ni zile title ambazo zinakuwa story based. Nikisema story based, zile ambazo zinasimulia simulizi. Kwa mfano jinsi nilivyoanza kitu fulani, au nikisema simulizi nadhani mnafahamu, yaani unajielezea wewe ilikuwaje huko nyuma na mpaka pengine umefika hapo, au pengine kuna hali gani ushawahi kupitia huko nyuma, unaamini ukisimulia ile hali watu watajifunza. Kikawaida tunasema watu wanapenda simulizi, watu wanapenda story hasa ambazo zinakuhusu wewe. Kwa hiyo ukitengeneza title za staili kama hiyo, basi hakuna namna yoyote ile itakayomzuia yule mtazamaji wako kubonyeza video yako, lazima atabonyeza tu. Tukutane kwenye kosa namba 42 ambalo analifanya YouTubers wengi. Asante.